Sana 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 Rabaone. Leo nataka tukaoneshane kidogo jinsi ambavyo unaweza kununua bidhaa zetu zozote zile kutoka kwenye website yetu. Kwa sasa hivi bado tuna website, lakini tupo mbioni pia kutengeneza application. Kwa hiyo utakuwa unazipata bidhaa zetu pia kupitia application yetu. Lakini kwa sasa tunatumia kwanza website. Ili ununue bidhaa yetu kutoka kwenye website yetu, unatakiwa ufanye hivi ambavyo nitakavyoenda kukuelekeza hapa. Cha kufanya ni kipi? Kwanza unaingia kwenye browser yako yoyote unayotumia, inaweza ikawa ni Chrome au nyingine. Una click na hii unaweza ukaifanya ukiwa na simu au ukiwa na kompyuta yako. Ni kwenye simu au kwenye kompyuta. Cha kufanya hapa ni nini? Cha kufanya hapa utatafuta www. Hii hapa imeshakuja hapa juu. Kama kwako haijafika basi unatakiwa uandike www.rabaonestore.co.tz. Ukishapata hivyo utatafuta. Ukishatafuta inakuja hivi kama unavyoiona. Sawa? Inakuja hivi. Hii hapa ndo website yetu, na website yetu hii inafanya kazi za bidhaa. Yaani kuna bidhaa zetu sisi ambazo tunaziweka hapa, unaweza kununua moja kwa moja ili kuepusha zile kara, sijui bidhaa fulani mnayo nini na nini. Wewe unafika tu hapa unatafuta bidhaa unayoitaka na inakuonyesha ni bidhaa gani iliyopo na bidhaa gani ambayo sisi hatuna. Kwa hiyo ndio hivyo, ni rahisi sana kwa sasa hivi tumekurahisishia, unaweza ukafanya hivi popote ulipo. Sawa, popote ulipo, na tunaagiza bidhaa popote pale duniani tunafanya hivyo. Sawa. Mfano umeshaingia kwenye website yetu na unataka kununua kitu chochote. Mfano tununue kitu gani? Tununue hii sindano. Cha kufanya hapo unatakiwa add to cart, unatakiwa add to cart, unagusa hapo add to cart. So hapa tayari imekupelekea tiki kwamba tayari huu mzigo umeshaenda kwenye cart. Unaweza kugusa hapa view cart au ukaja juu hapa kwenye hizi page za juu juu kabisa hapa kuna sehemu hapa kumeandikwa item, kumeandikwa items, kwamba two items. Hapa kuna item nilikuwa nimeshaweka mara ya kwanza na nyingine ndio hapa nimekuja kuweka sasa hivi. Kwa hiyo tufanye nini? Tuingie hapa moja kwa moja hapa kwenye hichi kikapu, wanaita kikapu au cart. Unagusa cart. Ukishagusa cart, cart inafunguka hivi. Sawa, inafunguka hivi. Hapa inakuonyesha kwamba product ni sindano za kufumia mazulia. Bei ni 20,000. Idadi ambayo ni quantity ni 2. Hapo unaweza ukapunguza au ukazidisha. Mfano hapo umeweka 3, au turudishe hapa iwe 2, au tutoe kabisa iwe 1. Vyovyote unavyoweza kutaka wewe unaweza ukafanya. Sawa? Tuweke 2, turudishe tu iwe 2, turudishe ziwe 2. Tukisharudisha hiyo tuna update hiyo cart. Tukisha update cart inatuletea sasa idadi kamili. Sawa? Inatuletea idadi kamili. Idadi kamili hapa ni 2, ziko 2. Kwa hiyo idadi kamili ni 40,000. Ndio hizi hapa ziko hapa. 40,000. Kusafirisha, chukua mzigo ofisi ya basi. Huyu ni kwa mtu ambaye yupo mkoani. Sawa? Mtu ambaye yupo mkoani anakuambia chukua mzigo kwenye ofisi za nini? Ofisi za basi. Lakini kama uko Dar es Salaam unatakiwa uchukue mzigo kwenye kituo cha basi. Kwa hiyo kwa mtu wa mkoani ni shilingi 10,000 kusafirisha mzigo. Mtu wa mkoani ni shilingi 10,000, lakini mtu wa Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Ni shilingi 2,000. Sawa? Mfano ngoja tu change address. Tu change address. Tu change address hapa. Tuweke mkoa gani hapa? Hapa tuache hivyo hivyo Tanzania. Hapa tuweke mkoa gani? Hapa tuweke mkoa gani hapa? Haraka haraka, haraka haraka hapa. Tuweke Kigoma. Sawa, tukishaweka Kigoma hapa lazima ni update hapa. Tumeweka Kigoma hapa, tuna change nini? Tuna change zip code. Hii hapa tuweke hii hapa ambayo ni ya Kigoma. Hizi zip code zinapatikana kwenye mtandao, ni bure. Unaweza ukaingia tu ukaandika pale TCRA zip code au kaandika pale Tanzania postal code, zinakuja zote za mikoa yote. Sawa eh? Hii hapa Kigoma, hii hapa sio zip code ya Kigoma, hapana. Hii ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo unaweza ukawa na zip code ya mkoa ukajaza kama una ya kwako binafsi, lakini kama una ya kwako binafsi unaweza ukajaza ya kwako binafsi hapa. Tuna update huu mkoa. Maana kwanza ilikuwa Mbeya afu nimebadili ili uje Kigoma. So ndio hii hapa imeandikwa kwamba chukua mzigo ofisi za nini? Ofisi za basi. Kwa hiyo lile basi ambalo tutakalokuwa tumekuagizia nalo mzigo ndio utaenda kuchukua huu mzigo wako. Sasa mzigo hizi ni pisi mbili. Hizi pisi mbili ni shilingi 40,000, kusafirisha ni shilingi 10,000, ambapo idadi kamili ndio hii hapa shilingi 50,000. So cha kufanya hapo una process to get. Una process to get. Ukisha process to get inakuja hivi. Sawa? Ukisha process to get inakuja hivi. Kuna upande wa kwanza na upande hapa wa pili. Upande wa kwanza hapa unakuambia uandike jina la kwanza, unaandika jina lako kama ni nani. Mfano hapa tunaweza tukatumia nani? Tutumie nani hapa? Kwa sababu hii nani ipo kwa mtu, ngoja tu tuguse hii. Tuguse moja kwa moja. Sawa? Tuguse moja kwa moja. Sasa ngoja nikuelezee kwa hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, hapo utajaza jina la kwanza, hapo utajaza jina la pili. Nchi ni Tanzania kama uko Tanzania, lakini kama upo Kenya, upo wapi na wapi utajaza nchi yako. Mtaa unaoishi hapa lazima ujaze mtaa unaoishi. Huyu hapa anaishi Yusufu Vamia, mtaa wake. Town ni Kigoma. Hapa state country unatakiwa sana uandike tena Kigoma, au kama ni Mbeya unaandika Mbeya, hapa Mbeya, hapa Mbeya. Sawa? Zip code. Hii zip code ni yoyote ambayo utakayoichukua kwa ya mkoa wako ama ya kwako binafsi kama unayo. Hapa phone number. Hii ni kitu muhimu sana. Hii phone number. Hii namba usije ukasahau kuandika hii namba. Lazima uandike hii namba tujue mzigo unaenda kwa mtu fulani na namba yake ya simu iko hivi. Hata ukitokea tatizo tutakupigia kupitia nini? Kwa kupitia namba yako hii ya simu. Hapa email address pia unatakiwa uiweke email address, tutakuwa tutajua jinsi hata kukuwasiliana nao kwa kupitia address ya email ukikosekana kwenye namba yako ya simu utakayokuwa umeweka hapa, lakini ni lazima yote viwili viweke ili vitupe direction nzuri. Hapa chini nakwambia ship to a different address. Kama unataka uende kwa address nyingine tofauti unaweza ukajaza hapa, lakini kama huna unaweza ukatoa hapa. Unatoa, kama huna unatoa. Kwa hiyo inaenda kwako binafsi wewe, haiendi kwa mtu mwingine. Hii hapa ni muhimu, unaweza ukaweka, sio muhimu, hii hapa ni option mwenyewe unaweza ukafanya, unaweza ukaweka tiki au usiweke tiki. Sawa? Huu ni upande wa kwanza. Hapa hii hapa inahusiana na wewe, yaani wewe mwenyewe. Ndio maana inaandikwa billing details. Kwa hiyo hii inahusiana na wewe mwenyewe, wapi mzigo utaenda, jina lako nani, jina lako nani. Yaani mfumo huu ama system hii ni kama ile ile ya mitandao mingine mikubwa, mfano eBay, mfano AliExpress, Alibaba, wapi na wapi, Kiku. Kwa hiyo ndio mfumo ule ule ambao na sisi pia tumefanya nini, tunaenda kukuonyesha hapa. Huu ni mtandao wa Kitanzania na ni wa Watanzania kabisa kabisa, tena wajasiriamali wa hali yaani wadogo, tuseme wajasiriamali wadogo ndio wenye mtandao huu. Kwa hiyo ni vizuri wote ukatusupport kununua, uangalie huduma zetu pia za kimtandao zikoje. Pia ni vizuri pia kujifunza baadhi ya vitu hapa. Hapa upande wa pili hapa inaonyesha ni nini, ni order. Order hii hapa total ni 40,000. Chukua mzigo kwenye ofisi za ofisi, mzigo ofisi za basi na shilingi 10,000. Hii 10,000 unaweza ukaijumlisha vyote ukavilipia vyote kwa pamoja. Sio unaweza, ndio ilivyo kwamba utajumlisha vyote. Hii 10,000 utaijumlisha vyote kwa pamoja, unalipia ni kuanzia mzigo na nini shilingi 50,000, ambapo wewe ukifika pale ofisi ya basi utaenda tu ni kuchukua mzigo wako kutokana na namba ya nini na namba ya mzigo utakayopewa. Sasa hapa chini kuna ujumbe. Huu ujumbe kwa watu wa Dar es Salaam wao haiwahusu. Watu wa Dar es Salaam ujumbe sio wa kwao. Maana kama ni Dar es Salaam haulipii shilingi 10,000, unalipia shilingi 2,000. Kwa hiyo huu ujumbe umeandika hivi, hii ni kwa wateja wa Dar es Salaam tu. Kama upo mkoani, ujumbe wenyewe ni upi? Ni hii hapa, lipa pesa baada ya kupokea mzigo. Huu ujumbe ni wa watu wa Dar es Salaam, lakini kama sio mtu wa Dar es Salaam Kuna maelekezo hapa kwamba kama upo mkoa au sehemu nyingine tofauti ya Dar es Salaam, lipia kwa M-Pesa kwa namba hii hapa 0755912838. Jina ni Koleta Rajabu. Lipia oda yako mapema ili isafirishwe mapema. Usitumie namba yoyote tofauti na hii hapa. Hapa ina maana gani? Kama ni mtu wa Dar es Salaam utaletewa mzigo kwenye kituo cha basi, kwa hiyo utalipia ile delivery pale pale. Sawa, kwa vile uko Dar es Salaam na sisi tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuletea tu moja kwa moja hadi kituo chako cha basi kile ambacho kipo karibu, karibu yako, na utakuja pale utatoa ile hela delivery na nini, na utaleta na utatoa na utalipia na ile hela ya mzigo. Ndio maana ya kusema kwamba lipia pesa baada ya kupokea mzigo wako kwa watu wa Dar es Salaam. Lakini kama ni mtu wa mkoani, unatakiwa utume hiyo pesa ya kulipia mzigo kwenye namba hii hapa ambayo imewekwa hapo. Ukishalipia vile sasa mzigo wako ndio unasafirishwa sasa kuja sehemu ulipo. Na hii tumefanya hivi kwa sababu kwamba hatujapata zile process au zile mambo za sijui za max malipo na nini, hatujaenda huko. Lakini wenzetu mfano wenye nchi ambazo zimeendelea haina hata haja ya zile max malipo ya nini. Hapo tu unaweka nini ile transaction zile za mtandao, kwamba malipo ya mtandaoni yale unaweza ukaweka PayPal, unaweza ukalipa nini, lakini kwa Tanzania hii bado ile system haijawekwa. Kwa hiyo baada ya wewe kumaliza hapa, utakuja utagonga tiki hapa. Ukishagonga tiki hapa utasema bwana nimekubali nipo nini, lakini kama hujakubaliana hii unaweza ukapita kwanza hapa ukasoma term and condition, ukasoma vigezo na masharti. Sawa, viko hapa vingi tu vigezo na masharti. Ukigusa hapa hivi hapa vinakuja hapa. Mzigo ukishakaa siku tatu, yaani mzigo ukipotea kwenye uzembe wa mteja au tuhusu. Kwa hiyo ni hivyo, kuna wateja wengine wanakuta mzigo umefika una siku tatu upo ofisini kule, ofisi la basi, lakini yeye hana hata muda wa kuchukua au hana nini hata kumwagiza mtu kwamba amchukulie mzigo. Kwa sasa ule mzigo ukipotea sisi hautuhusu, kwa maana tayari umeshafika kule, umekaa siku tatu au zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo ukipotea kule sisi mzigo hautuhusu. Kwa hiyo maelezo na maelekezo yako hapa unaweza ukapitia hapa ukasoma soma. Baada ya hapo ukishamaliza kusoma nini, una place order. Utagusa tu hapa pap, una place order. Ukiplace order sisi huku moja kwa moja tunajua kwamba fulani bin fulani yupo sehemu fulani, yupo Kahama ama yupo Kigoma ama yuko wapi. Tayari ameshafanya nini? Ameweka order ya mzigo. Ameweka oda ya mzigo fulani na hivi na hivi, na ameshaulipia kabisa huo mzigo. Kwa hiyo sisi tutaingia moja kwa moja na kuangalia na kukufungia mzigo wako na kukuagizia mzigo wako. Ni njia rahisi sana kama mitandao mingine tu inavyofanya, kama mitandao mikubwa kina sijui wapi na Amazon na wapi wanavyofanya, na sisi pia ndio tunavyofanya. Nimekurudisha nyuma kidogo. Kwa wewe mtu wa Dar es Salaam utafanya nini? Wewe mtu wa Dar es Salaam, tu change address hapa. Ngoja tuje tu change address. Tu change address, tuandike hapa wapi? Tuweke Dar es Salaam. Tuweke Dar es Salaam. Tukiweka Dar es Salaam, tukiweka Dar es Salaam hapa, ngoja niweke mtaa fulani hapa Dar es Salaam. Tuweke Dar es Salaam tu update. Sawa. So tumeshaweka Dar es Salaam. Sawa, tukishaweka Dar es Salaam inakuja hivi. Hapa ilikuwa kwamba chukua mzigo kituo cha basi. Hii kwa Dar es Salaam ni kwamba chukua mzigo kwenye kituo cha basi, lakini hapa ilikuwa kwamba chukua mzigo kwenye ofisi za basi kwa mtu wa wapi? Mtu wa Kigoma. Lakini kwa mtu wa Dar es Salaam inakuambia kwamba chukua mzigo kwenye kituo cha basi, ambapo hii ni kituo cha daladala chochote kile kilichopo hapa hapa Dar es Salaam, utaletewa mzigo wako na utakutana na wewe hapa, utalipia shilingi 2000 kama delivery. Sawa. Kwa hiyo sasa mzigo ulikuwa ni shilingi 40,000, jumla ukiongeza na hiyo 2000 jumla itakuja 40 ngapi? 42. Baada hapo uta process, utaenda kule utajaza mahala ulipo na nini kila kitu, namba zako za simu, ili kutupa sisi mwanga wa kujua huyu mtu yuko sehemu fulani na utampata sehemu fulani. So ni hivyo tu, yani process fupi kama zinavyofanyika kwenye mitandao mingine ya kimataifa, na pia ndio tunazofanyika hapa hapa tulipo na sisi. Na huu ni mtandao wa Kitanzania kabisa wa wajasiriamali wadogo. Unaweza ukatoa support kununua kitu chochote kile online na ukaangalia pia huduma zetu tunazozitoa online kama zikoje. Karibu sana Rabaone, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Lakini usikose kusubscribe, na pia tuna vitabu vyetu sasa hivi tunauza kitabu cha sabuni na kitabu cha scrub. Unaweza ukatuandikia na ukakipata moja kwa moja. Pia na kitabu cha lotion kipo, tuandikie tu kwenye namba zetu za WhatsApp, tutakuagizia sehemu ulipo mkoa wowote duniani, popote pale ulipo tutakuagizia. Karibu sana Raba One.